Habari, karibuni tena katika mwendelezo wetu wa vipindi vyetu vya WikiElimu. Leo utakuwa na mimi Dr. Asia Khalfan nitakayeongelea saratani, kwa kitaalamu tunaita kansa. Saratani ni ukuaji wa seli zisizo za kawaida mwilini usio na udhibiti. Seli za saratani hutokana na seli za kawaida za mwili. Seli za kawaida za mwili huongezeka mwili unapozihitaji na kufa mwili unapokuwa hauzihitaji tena. Mfumo huu wa udhibiti wa ukuaji wa seli mwilini unapokuwa umeshindwa kufanya kazi vizuri, husababisha seli kukua na kuongezeka haraka sana kuliko kawaida. Kuna aina nyingi za saratani. Saratani inaweza kutokea katika ogani kama vile mapafu, utumbo, matiti, ngozi, mifupa au tishu za neva. Kuna sababu nyingi za kutokea kwa saratani, ikiwemo ni pamoja na benzene na kemikali nyingine, unywaji wa pombe uliopitiliza, sumu zitokanazo na mazingira kama vile uyoga wenye sumu na aina ya sumu ambayo inaweza kukua kwenye mimea ya karanga, kukaa sana kwenye jua kali, matatizo ya kimaumbile kwa kitaalamu tunasema genetics problems, uzito uliopitiliza au kitambi, mionzi na virusi. Hata hivyo, sababu ya kutokea kwa saratani nyingi bado haijulikani. Saratani ni sababu ya pili kwa kusababisha vifo duniani. Inakadiriwa kuwa watu milioni 9.6 walikufa kutokana na kansa mwaka 2018. Hii ni kulingana na Shirika la Afya Duniani WHO. Saratani ya mapafu husababisha vifo vingi zaidi kuliko kansa yoyote duniani. Saratani tatu zinazowapata wanaume wengi nchini Tanzania ni saratani ya tezi dume, saratani ya umio kwa kitaalamu inaitwa esophagus, saratani ya mdomo na koo. Kansa tatu zinazowapata zaidi wanawake nchini Tanzania ni saratani ya mlango wa shingo ya kizazi, saratani ya matiti, saratani ya rectum na colon. Baadhi ya kansa zinajitokeza zaidi katika sehemu fulani fulani za dunia. Kwa mfano, huko Japani kuna matukio mengi ya saratani ya tumbo, lakini nchini Marekani aina hii ya saratani siyo ya kawaida. Tofauti ya mlo au mazingira vinaweza kuleta tofauti hii. Dalili za kansa hutegemea ni aina gani ya kansa na eneo la mwili iliyotokea. Kwa mfano, saratani ya mapafu inaweza kusababisha kukohoa, kupata shida ya kupumua au maumivu ya kifua. Kansa ya tumbo mara nyingi husababisha kuhara, kuvimbiwa na damu katika kinyesi. Baadhi ya kansa hazina dalili yoyote. Kansa ya kongosho, dalili hazianzi mpaka ugonjwa umefikia hatua au stage ya juu sana. Dalili zifuatazo zinaweza kutokea kwa kansa nyingi: kuhisi baridi, uchovu, homa, kupoteza hamu ya kula, unyonge, kutokwa jasho usiku na kupungua kwa uzito. Wasiliana na mtoa huduma wa afya ikiwa unahisi una dalili za saratani. Unaweza kupunguza hatari ya kupata kansa kwa kula chakula cha afya, kufanya mazoezi mara kwa mara, kupunguza pombe, kupunguza uzito na kuepuka kukutana na mionzi. Lakini pia epuka kutumia au kukutana na dawa za sumu au kemikali kali. Acha kabisa kuvuta sigara au kutafuna tumbaku. Punguza kukaa sana juani, hasa ikiwa jua linakuunguza kirahisi. Fanya uchunguzi wa kansa kama vile mamografia kwa uchunguzi wa kansa ya matiti na picha ya colonoscopy kwa kansa ya utumbo. Kufanya uchunguzi kutasaidia kugundua kansa katika hatua ya mwanzo, wakati ambao zinaweza kutibiwa kwa urahisi. Matarajio hutegemea aina na hatua ya saratani wakati ilipogunduliwa. Saratani nyingine zinaweza kuponywa, nyingine haziwezi kuponywa kabisa, ila zinaweza kutibiwa kwa ufanisi mkubwa. Wagonjwa wengi wanaweza kuishi kwa miaka mingi na saratani, lakini aina nyingine za saratani huhatarisha maisha na kifo hutokea baada ya muda mfupi tu. Asante sana kwa kunisikiliza. Kwa elimu zaidi tembelea katika tovuti yetu ya www.wikielimu.com kwa ajili ya kujifunza zaidi.